Mungu anachotaka ni toba. Kutubu ni kuitambua dhambi yako ambayo umekuwa ukifanya, umekuwa ukitenda. Kutubu ni kutambua makosa yako na kutambua kwamba Mungu hapendezwi na chochote ambacho unakifanya ambacho kinaitwa dhambi. Mungu ni mtakatifu na kila mwanadamu atakufa siku moja. Unafaa ukae ujiulize kila wakati, uko tayari kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, ambaye Mungu amempatia Yesu Kristo mamlaka ya kuhukumu wote waliokufa na wote walio hai, na ukijua wazi kabisa ndani ya dhamira yako kwamba hakuna msherati mzinzi, hakuna mtu ambaye analewa, hakuna mtu ambaye anaishi maisha ya dhulma, hakuna mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi ataurithi ufalme wa mbinguni. Mpendo, uko tayari kusimama? Mungu anataka toba. Usiku wa leo Mungu anataka ufikirie sana kuhusiana na maisha yako ya kesho na umilele. Ukiangalia kitabu cha katika maandiko matakatifu, ukiangalia kitabu cha Luka, ukiangalia kitabu cha Luka, Luka 13, Luka 13 mstari wake, Luka 13 mstari wa 3, Luka 13 mstari wake ni wa 3. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu ananihakikishia na anakuhakikishia, nawaambia sivyo, lakini msipotubu, msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Yesu anasema tusipotubu. Yesu anasema usipotubu. Yesu anakuhakikishia, ananihakikishia nitaangamia. Yesu anakuambia usipotubu utaangamia. Yesu anasema usipotubu. Biblia ya Kimombo inasema except, usipotubu. Yesu anakuhakikishia na ananihakikishia kwamba nitaangamia usipotubu. Haina left, haina right. Yesu anasema usipotubu utaangamia. Kutubu ni nini? Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30. Nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kutambua dhambi na kutambua uovu na kugeuka kutoka kwa uovu na kuachana nayo. Yesu anasema tusipofanya hivyo tutaangamia. Maangamizi haya ni gani? Maangamizi haya ni gani? Usipotubu muamini Kristo utaangamia. Usipotubu ugeuke kwa njia mbaya na uamini dhambi zako na zangu zimewekwa kwa Yesu Kristo, Mungu akazihukumu zikaoshwa na damu ya Yesu Kristo, na uache njia mbaya. Yesu anakuhakikishia na ananihakikishia hakuna shortcut. Musipogeuka kwa njia mbaya, tusipogeuka kwa njia mbaya na kuiamini kazi ambayo Mungu amefanya kupitia damu ya Yesu Kristo, Yesu anasema utakufa katika ziwa la moto. Kitabu ni Ufunuo, Ufunuo 21:8, Ufunuo 21:8. Bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wote waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto Na kibiriti. Akina nani? Wauaji, waoga, wazinzi, wachawi, waongo, waabudu sanamu, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Yohana 3:16. Mungu hataki uangamie. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya na umwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili yoyote amwaminie, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anasema alikupenda akanipenda, akamtoa Yesu Kristo ili umwamini Yesu Kristo usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Yesu anasisitiza kwa kitabu cha Luka, Luka 13 mstari wake ni wa 3. Yesu anasisitiza, anakuhakikishia kwamba usipotubu, usipogeuka kwa njia mbaya, usipoiwacha dhambi kwa kutii neno, kwa kukiri na kuachana nayo na kuweka imani kwa damu Yesu Kristo. Oh, Yesu anakuhakikishia mpendwa, anakuhakikishia kwamba utaangamia. Luka 13 mstari wa 3, Luka 13 mstari wa 3, nawaambia sivyo, lakini msipotubu, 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 nyinyi nyote, nyinyi nyote, nyinyi nyote mtaangamia, mtaangamia vivyo hivyo. Hakuna mlango wa kuingia mbinguni isipokuwa toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna shortcut. Geuka kwa njia mbaya. Mungu hapendezwi na uzinzi. Mungu hapendezwi na usherati. Mungu hapendezwi na ushoga. Mungu hapendezwi na ulesbian. Mungu hapendezwi na ufisadi. Mungu hapendezwi na faraka. Mungu hapendezwi na chochote kile ambacho ni kiovu, ambacho ni kinyume na amri zake. Hapendezwi na wizi, hapendezwi na ulevi. Ondoka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Uitambue dhambi, uikiri, uachane nayo, uamini Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya kwa kumwamini Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Yesu anasema usipotubu, usipogeuka kwa njia mbaya, usipotubu. Luka 13 mstari wake ni wa 3. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu nyote mtaangamia. Kuna kuangamia mpendwa, kuna kuangamia milele, kuna moto wa milele, kuna moto wa milele. Watu waovu watachomwa milele. Yesu anasema usipotubu, usipogeuka kwa njia mbaya, usipogeuka kwa njia mbaya, hakuna shortcut.
Yesu anakuhakikishia, ananihakikishia kwamba jehanamu utaingia usipogeuka kwa njia mbaya. Mungu anakuhakikishia kwa maandiko yake matakatifu kwamba utaangamia, utachomeka milele. Nenda uanze kukiri dhambi zako, nenda uanze kuzitubu. Kutubu ni kuacha, kutubu ni kuacha mipango ya kando. Mtoto ambaye analala na mwanaume ama mwanamke nje ya ndoa, huyo mtu anachomeka milele. Hakuna malaya anaingia paradiso. Unalala na wanawake zaidi ya wawili, wewe ni malaya. Unalala na wanaume zaidi ya wawili, wewe unaitwa malaya. Mungu anataka toba. Hakuna malaya anaingia paradiso, hakuna mlevi anaingia paradiso, hakuna mzinzi anaingia paradiso, hakuna msherati anaingia paradiso. Mungu anataka toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiacha njia mbaya. Mungu anataka toba. Unajua dhambi zako. Yesu hakumwaga damu uendelee kuishi maisha ya kiuni. Yesu hakumwaga damu uendelee kuishi maisha machafu. Yesu hakumwaga damu uendelee kutoa mimba. Yesu alimwaga damu, dhambi utubu, dhambi zako zioshwe na zangu, tuishi maisha masafi. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu apendezwe na kifo cha mwenye dhambi. Ezekieli 18:32. Mungu apendezwi, Mungu apendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Wakati uko hai, wakati uko hai ndo wakati unaweza kusikia. Wakati uko hai ndo wakati unaweza fanya marekebisho kwa kuitubu dhambi na kuiamini damu iliyomwagika kutoka kwa mwili wa Yesu Kristo. Yesu ndiyo sadaka. Yesu ndiyo sadaka ya dhambi. Kwa nini uchomeke milele? Kwa nini uangamie kwa dhambi zako? Na wakati Mungu amekupenda, wakati Mungu amekupenda, Mungu anakuambia ufanye uamuzi, ufanye uamuzi, uendelee kuishi maisha maovu, mwisho wa siku uchomeke milele bila toba, bila imani, ama ukiri uovu wako, Mungu akugeuze, Mungu akuoshe, Mungu akutakase, uanze maisha mapya, maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Fikiria kuhusiana nayo rafiki yangu, fikiria kuhusiana na umilele, fikiria kuhusiana na umilele wako, fikiria kuhusiana na umilele. Ukiondoka duniani hakuna kurudi, hakuna reverse. Fikiria kuhusiana na maisha yako milele, milele jehanamu. Fikiria utakuwa vipi milele kwa ziwa la moto. Fikiria maisha gani hayo? Kwa sababu ulikuwa duniani lakini hukufanya marekebisho, hukutubu dhambi, ulitumia muda wako, ulitumia maisha yako duniani kwa anasa, kutumia maisha yako kwa anasa, ulevi kidogo, pombe, mogoka, miraa, chang'aa, wanawake, wanaume, kuangalia pornografia, kuiba, maisha machafu tu, maisha machafu tu, kutoa mimba, kushiriki tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, hamujaoana, hamujaoana, lakini mnashiriki tendo la ndoa. Hauna ndoa na unaendelea kuzaa. Huu ni uovu, huu ni uovu, utachomeka milele. Wewe una ndoa unaendelea kuzalisha, huo ni uovu. Unaendelea kuzalisha na una ndoa, maisha gani hayo? Huo ni uzinzi na uasherati. Mungu apendezwi na hiyo. Geuka kwa njia mbaya, wachana nayo.
Mungu haipendi dhambi, ndiyo haipendi. Mungu haipendi dhambi na hata bargain. Mungu hata compromise. Mungu haipendi dhambi, haipendi dhambi. Mungu anataka toba. Tambua njia mbaya, wachana nayo. Tambua njia mbaya, wachana nayo. Yesu hakumwaga damu, Yesu hakumwaga damu, uendelee kuishi maisha machafu. Damu ilimwagika ioshe dhambi. Haleluya!